Israeli alipojipatia taifa ambalo ili jina lake liweze kutukuzwa, aliwapa amri, zile amri 10. Katika zile amri 10, amri ya kwanza inasema mimi ndimi Bwana Mungu wako.
Amina.
Umeona? Usiabudu miungu ila mimi.
Mwingine
Neno ila mimi maana yake nini? Ni peke yake.
peke yake.
Yaani usiwe na mbili.
Amina.
Sasa leo kwenye imani ya mafundisho ya utatu sio mbili tu, wana tatu.
Wana tatu, wana mbili.
Amesema ila mimi. Sasa sikiliza jamani,
Amina.
tuambizane. Sifa ya Mungu ni Mungu anayejua
Yote.
sawa?
Ndio.
Lakini kwa maandiko haya aya ya 8 kuna kitu ambacho Mungu hajui. Sawa?
Amina.
Kitu ambacho Mungu hajui, Mungu mwingine.
Mwingine.
Sasa wewe kama unamjua mwingine, maana yake wewe ni zaidi ya yeye.
Utuonyeshe.
Umeona sasa hapo? Yeye anakuambia zaidi yangu mimi hapana Mungu, hapana mwamba.
Sijui.
Sasa wewe umeongeza mbili, ina maana wewe ni Mungu zaidi ya yeye.
Sijui.
Umeona hapo?
Amina.
Swali linakuja, ni kweli wewe unajua zaidi?
Hakuna. Mungu mwenyewe hajui.
Yeye mwenyewe hajui Mungu mwingine zaidi yake yeye, hapana Mungu mwingine, hajui Mungu mwingine.
Mwingine.
Sasa wewe unajuaje kuna wawili? Umeona?
Amina.
Wala hata Yesu hajawahi kusema mimi ni Mungu wa pili.
Hapana.
Hajasema mimi ni Mungu mwana. Kwanza unajua kwenye tafsiri za Kiswahili, unajua hizi Biblia kama si huna neema, hizi Biblia nyingi zimetafsirika na Wakatoliki.
Nimechukua.
Ndio wasomi wa kwanza waliotafsiri.